Jimbo TV. Stay updated.
Mama mapenzi. Mama mwanangu mapenzi. Ah, mama naita naita naita. Ha?
Baba na ukija hapa makelele, si ungegonga tu mara moja.
Ya kugonga mwanangu nataka, lakini wewe naogopa baba sija akabumburuka.
Unaniletea?
Nakuletea mama. Basi hata salamu pia mwanangu.
Pole, shikamoo.
Marahaba mama. Ah, ulivyotaka udongo, ukwaju, limau nakuletea mwanangu. Uko radhi?
Asante.
Lakini mama, hivi vitu hata siku moja hujawahi kuniagiza vitu kama hivi. Ukwaju na ulimau na hilo nani hilo ukwaju hilo na ulimau hilo. Hivi manake nini hivi mama?
Kwani we baba, mtu akila udongo manake ni?
Pengine wala kwa raha zake mwanangu, pengine ni hamu, pengine inaweza kuwa wala, lakini pengine kuna kidume chaja huko.
Sasa hicho cho kidume hicho.
Eh?
Sasa jana tulikwenda hospitali na huyo babako. Tulipofika nikapimwa pimwa hapo, nikaambiwa na ujauzito.
Ulipimwa na yeye pia akapimwa.
Sasa pimwa nini?
Kwa hivyo wewe ulipimwa wewe peke yako kuonekana mjamzito. Okay, nasikia raha mama mimi. Naona raha ajabu yani mwanangu. Yani raha ambayo sija. Kwa hivyo koja kidume huko mama. Hicho kijukuu changu bwana.
Sasa ndio enda kama
Eh? Siendi mimi, siendi. Wallahi bilahi tena nakuapia mwanangu, huyu baba akija wewe usifanye kazi yoyote huko ndani. Usipike, usifue, wala usipige deki mwanangu. Hata saa nyingine kama unjisikie uchoka mwanangu, pia kuoga usioge.
nani atakayeosha vyombo?
Atakayeosha vyombo ni huyo huyo baba. Huyo huyo baba akija ataosha.
Abasi wasema kwa nguvu pale, mamake na babake wako pale pale.
Pako pale pale. Yeye mwenyewe huyo babake na mamake, yeye mwenyewe babake alifanywa zombi na mamake. Kwa hivyo na wajua background yao wale mama mimi.
Usiseme kwa nguvu.
Kwa hiyo vyombo mama usioshe, usifanye lolote hapa ndani mama.
Sasa wewe ndio wenda shamba ama warudi?
Naenda shamba mwanangu na chandegere huko wafanya shughuli yao. Kwa hivyo niache mama niwae. Akija baba asalimie mwanangu. Kwaheri mama.
Sasa wasema sioshe vyombo.
Ha? Usipike, usifue, usipige deki, usifanye lolote. Deka mwanangu, akija kutunkaa hapo akuletee tamtamu, akuletee virembesho, umlee hicho kidume hicho. Maana hicho kidume ndio nakisubiri mimi. Lakini sijui kumwambia mnaambiwa na baba.
Nitamwambia.
Ah, usimwambie. Usimwambie.
Kwanza hata siingii tena.
Ah, waifu. Ah. Yaani katika siku ambazo nimekuwa na furaha, yani siku ya leo ni zaidi. Niulize kwa nini? Sio unanuna mpenzi wangu.
Juisi zangu ziko wapi?
Ah, hebu kaa vizuri. Sasa hata nikwambie kwa sababu nimekuja na furaha siku ya leo, nimeona watoto pale wanacheza wanakunywa juisi, ndio nikakumbuka.
Kwa hiyo mpaka watoto wanywe juisi waone njiani.
Sio kutapeleka huko. Sawa mke wangu. Sasa mimi nitamwita yule mtoto pale akakuchukulia.
Sitaki juisi za kutumana na watoto za huko njiani sizitaki.
Sasa basi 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 basi.
Sikiza. Nenda Kwanza huko huko unakotoka, sikuna jimbo pale, si ungenilia juice.
Oh, kweli. Una namba za watu wa jimbo?
Eh, ninazo hapa.
Haya, hebu.
0706
0706
11 88 59.
88. Sawa. Na wazijua kama za babako. Zangu lazijua hivyo. Ah, jamani, unzishika kwa sababu kitu ukipendacho, sio?
Hebu piga huko sasa.
Naam, mke wangu anataka juice. Gani vile?
Juice mbili, ukwaju na passion.
Ukwaju na passion. Nne, mlete nne. Nne, ukwaju mbili, passion mbili. Mke wangu mimi ni huyu mke wangu nampenda ndani ya moyo wangu. Sawa mke wangu? Sasa roho yako nyeupe mke wangu, sio?
Na hizo chips nilizokutuma.
Sasa mke wangu juisi, chipsi tutakula nini?
Ah, chips za usiku tutakula sapa nini?
Kwa hiyo mimi nitakula nini?
Ah, wewe sijui, wewe si unatoka huko, si ungekula?
Mke wangu mimi wallahi nimechoka njaa.
Kwanza nenda kaoge. Ile harufu ninayoisikia, sijui ni harufu ya panya, sijui paka, sijui nini. Nenda katafute maji uoge.
Mungu atakusaidia. Sasa mke wangu mimi naenda kuoga kwa sababu yako. Tunajua naelewa zile hali zile ambazo ziko. Sawa mke wangu?
Eh, kaoge.
Jana tu basi leo.
Ah, jana tu, kwa hiyo leo sifai
Basi fanya hivi mke wangu. Mimi naenda kwenda kuoga, alafu mtu wa juisi akifika utamwambia kwamba mimi
kuanuka bwana, kaoge.
yani mimi ninakuwa leo.
Paka, sijui panya, sijui nini wewe.
Hebu cheka basi. Cheka jamani, jamani, jamani.
Sicheki bwana, nenda kaoge.
Kwani nanuka sana eh?
Nakwambia sijui ni paka, sijui ni panya, sijui ni nini.
Basi kama alikuwa mimba zote ziko hivi jamani, watu sio singeishi jamani, jamani.
Ah, kwa hiyo wewe ino mimba ishakuchokesha.
Wewe.
Ah, sema kama mimba yangu wewe ya kusumbua, labda wasikia watatizika, tuitoe.
Najaribu tu kusema yani.
Ah, tuitoe. Ishakuchokesha.
Kijitoto chaja hicho.
Tuitoe.
Wasemaje?
Tuitoe kama ishakuchokesha.
Kukati ya masikio yako.
Hebu kaoge.
Sawa basi, sawa eh? Acha Mungu, acha. Nije huko niangalie.
Nenda zako. Untoka huko kote wajiletea kuku hapa, wajiletea wewe tu eti umeona watoto wala juisi, sijui nini. Nakwambia hii mimba mpaka nizae. Ndakutia akili. Wewe na mamako na ndugu zako wote watatii.
Mke wangu, kutoka asubuhi niondoke, vyombo havijaoshwa, nguo hujakunja na kitanda hujatandika. Sasa maisha gani haya tuanza? Jamani, nini sasa? Basi hata kama
Sudi. Kwa hiyo wewe uenda huko unakokwenda, wataka mimi nioshe vyombo, nipike, nifanye hizo kazi zote. Sasa sikiza. Kuanzia leo sipiki, sioshi vyombo, sioshi nyumba. Fanya mwenyewe.
sasa mimi hii mimba ikiendelea hivi miezi 9 mimi nitakuwa hai kweli?